Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, leo tuko katika kijiji cha Kumbangala, kata hii ya Kiva katika wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo hapa tumefanya mahfali kubwa, na hivi sasa tushamaliza hiyo mahfali, tuko katika kufanya majumuisho na katika kikao cha baadhi ya walimu wa matawi yetu ambao kwamba tumewatengeneza hapa. Napenda kuzungumza machache kwenu nyinyi walimu, na huo ni usia kwa nyinyi na kwa wale walio mfano wenu na wale walio chini yenu, wale ambao kwamba mtawatengeneza nyinyi. Jambo la kwanza katika hii kazi yetu inahitaji subra, sawa?
Naam.
Inahitaji
Subra.
Hakuna jambo katika hii dunia kama vile subra.
Naam.
Kwa sababu Imam Shafi rahmatullahi alayhi anasema lau kama ile wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Anasema lau kwa umuhimu wa sura ile, kwa sababu imeeleza subira, lau kama kwenye msahafu kusingeshushwa aya nyingine, asema lakafa, ingetosha. La kwanza subira. Tumemuona Mtume Muhammad namna alivyokuwa amelazimiana na subira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa anapatwa na matatizo, amevaa nguo la subira. Alipokwenda Taifa akapigwa mawe na wapumbavu.
Naam.
Baadaye Jibril akamwendea, wa maahu malakul jibal, akiwa anaye malaika anayeshughulikia majabali. Akamwambia, unasemaje kuhusiana na hawa watu waliokuumiza? Nikauchukua ule mlima niwasage. Akamwambia, hapana, inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, mimi natarajia kwamba katika migongo yao kutatoka watu watakaokuja kutawalia Uislamu. Taif leo kutokana na subira ya Mtume ndio mahali ambapo kuna mashehe wengi, kuna wachamungu wengi, kuna vyuo vingi.
Mashaallah.
Pale Taif ni mji katika miji iliyopo Makkatul Mukarrama.
Naam.
Lakini sio hivyo tu, tunaona maswahaba walivyokuwa wamepambana na kazi hii ya kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepambana makubwa. Bilal ibn Rabah imefika mahali mpaka akawekwa juani siku nzima, jua la mji wa Maka, akaburutwa kwenye changarawe, lakini hayakumtoa yale yote na dini ya Uislamu. Kwa hiyo kazi ya jambo la kwanza ni subira,
Taban.
lakini subira tu pamoja na ucha Mungu, ulichokisomea ukifanyie kazi,
Naam.
ulichokisomea.
Mtufanyie kazi.
Faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi lwathan. Zubadi anasema hayo, mwanachuoni yoyote kwa elimu yake ambaye hafanyi ataadhibiwa kabla ya wale wanaabudu masanamu hawajasogezwa kwenye uwanja wa hesabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo hilo ndio maafa leo ambayo tunayo ni ya walimu kutokuabudu, kutokufanya ibada. Tumekosa walimu wacha Mungu. Ndio utaona elimu haina faida kwako. Elimu ndogo ambayo kwamba waifanyia wewe, Ibada ni bora kuliko elimu nyingi ambayo haina ibada, kwa sababu maneno ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema hakika nyinyi hamwezi mkalipwa bijamii ilmi, kwa kuikusanya ilmu, yaani vile kuwa na mailmu mengi, huwezi ukalipwa. Kwamba nyumba kama hii umejaza vitabu kuanzia kwenye sakafu ya chini mpaka sakafu ya juu, halafu ikawa huswali huna lolote, ila watu wanakuja kuuza masala, wewe unajibu vizuri kwa uhodari vizuri.
Naam,
Elimu hiyo baba haina manufaa. Na hapo ndipo tumefeli sasa. Watu wa zamani baadhi yao wamesoma kidogo, walikuwa na matumizi mengi.
naam,
Wamesoma kidogo, matumizi mengi.
mengi.
Kutokana na hilo wametushinda. Sasa tunapata tabu kwa sababu ya kusoma sana, matumizi kidogo. Kwa hilo jambo katika mambo ambayo nimependa kuyahusia, yako mengi sana.
Naam,
Yaswia kwa walimu wangu, napenda kuwahusia mambo mengi sana, lakini leo nimechagua mawili tu: uvumilivu, na la pili na
Tumia ilmu.
ucha Mungu, kutumia kile ulichokisoma. Huu ni wakati wa matumizi na kusoma sana.
naam.
Ingawa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
aliwaambia masahaba wake kwamba nyinyi mko katika zama ambazo kujishughulisha na ibada ni bora kuliko kujishughulisha na ilmu. Sawa. Akawaambia lakini zitakuja zama kujishughulisha na ilmu ni bora zaidi kuliko
Kujishughulisha kuliko kujishughulisha na ibada.
Kwa sasa zama za ilmu ni hizi, lakini pale haina maana ni kuacha ibada kabisa.
Naam.
Hiyo ni suu tafahumi. Suu atafahumi ni mafahamio mabaya hayo.
Tafahum.
Kasema wajishughulisha, lakini sio kuacha kuswali kabisa. Kwa mimi bana, mimi kwa kweli, mimi kama mwalimu wenu, kama shekhe, mimi naona tabu sana kama mwalimu, mwanafunzi amesoma, mimi pata tabu kufundisha, afu mtu kuja kumtazama mtu hatumie ilmu. Kwa kweli sioni raha, ila naona raha sana mtu nikimwona kasoma hata ni kidogo anakitumia
Naam,
sana tena, kwa sababu katika kutumia ndiko ambako kutasababisha malipo yapatikane, na akipata yule lazima yule aliyemwezesha naye apate. Kwa sababu nitapata kitu gani kama mtu uliyemfundisha alafu kaweka makabatini tu?
naam.
Kwa hiyo nimechagua mambo mawili hayo kwa machache. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.